Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni soprano si soprano? Riggy G anaweza itwa na mtu kama hiyo? Nikasema niitwe na gavana. Sasa gavana akaniita, ni mtu yetu. Sasa mimi nikanyorosha huyo Kasongo.
Tuko na operation inaitwa Fagia ya kufukuza wasaliti ya jamii ya Wakamba na watu ya Mlima Kenya. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote UDA, Wirubaro.
Sasa pale mlimani nimemkalia ngumu, analia kama panya imeshikwa na mtego, si ndio? Juzi amekuja hapo mlimani, amekuta mwenye boma, si ndio? Kuna boma haina mzee? Si hapa Ukambani iko mzee wa boma? Mzee ya boma ni nani? Mzee ya hii boma ni nani? Si lazima apewe heshima? Sasa pale kwetu Kasongo hawezi ongea na mtu bila kulipa. Sisi ni wafanyabiashara. Kasongo tulimalizana na yeye ikabaki biashara. Tukasema ukitaka kuongea na sisi uchote. Na pale tumeharibika. Hatuchukua pesa kidogo. Kasongo kwenda mkutano yake ni 3,000. Kupiga makofi 2,000. Kumuonesha meno kucheka 2,000. Sasa amekuja mazishi. Hawezi enda mazishi bila kulipa watu. Ametoa milioni 15. Amepatia wabunge, leteni watu wanishangilie na wapigie Riggy G kelele. So mimi nanyamaza tu. Nikaambiwa na watu yangu, ai, Kasongo analipa watu kuja ati wakupigie kelele. Nikauliza, hii watu wanakuja ni watu ya wapi? Nikaambiwa wanatoka Kinangop. Oh, wapi ingine? Pahali inaitwa Ndaragwa. Na wapi ingine? Pahali inaitwa Kipipiri. Nikaambia watu yangu, then hakuna shida. Kama ni hao wanakuja, wacha tukutane na Kasongo kwa kiwa. Hey, saa ile nimeitwa. Ile watu ya Kasongo yote wamesimama nasema mtoto wetu, mtoto wetu, mtoto wetu. Kasongo wako pale ameanza kuitisha maji. Chupa 10 na ngapi? Amekunywa chupa 10 na ngapi? Nimemwangalia kwa macho. Nimemwambia wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe ni mtu ya uongo. Umedanganya sisi siku ya kutosha. Na tumemalizana na wewe. Akaitisha maji. Akameza. Nikamwambia wacha kukunywa maji. Wacha nikwambie maana sisi tutakupeleka nyumbani. Nikamwambia wewe unaenda kuita sisi wa kabila. Tukikuchagua wewe huku unaitwa Kamau ama Karanja, wewe ulikuwa unaitwa Kipchirchir. Mbona unatukana jamii? Usijaribu tena kutukana jamii. Anaangalia ile mtu anaitwa Kindiki, ameangalia chini. Anaangalia mwingine, ameangalia chini. Wale watu yake wote wasaliti, wananchi wakasema hataongea. Sasa mimi nikaona hii Kasongo ameumia. Si alikuwa mtu yangu ya zamani? Unajua mimi pia ni Mkristo. Nikaonea hii mtu huruma. Sasa nikaambia Wakikuyu, tafadhali msipigie hii mtu kelele. Wacha aongee, alafu akimaliza akwe. Sasa hii mtu akifika pale na nimemuombea ruhusa, anaanza kiburi. Mimi sitaki ruhusa ya mtu yote kuongea na watu. Watu wanaanza kutoka moja moja, moja moja, moja moja. Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Sasa nimesikia tumemwakia pale ati atahamia hapa Ukambani. Ati atahamia hapa. Muko na nafasi na yeye? Sasa huyu mtu si ameharibu kila kitu? SHA inafanya kazi. Sasa walimu walikuwa kwa insurance inaitwa Minet. Wametolewa, wamepelekwa SHA. Kulikuwa kwa Minet ile inaitwa last expenses. Mwalimu akiaga dunia iko ile pesa ya mwisho. Jeneza, iko ile gari ya kumbeba, iko pesa pale. Sasa hiyo imetolewa. Sasa hao wenye union ya KNUT na KUPPET wamehongwa na Kasongo, wametoa walimu kwa Minet, wamepeleka kwa SHA. Sasa nyinyi walimu msipokuza hawa union leaders, mtapata shida kwa hii SHA. Polisi wanalia kwangu, Riggy G tusaidie. Walikuwa insurance inaitwa APA, wanasaidika. Wametolewa, wamepelekwa SHA, wamepata shida. Kwa hivyo hii shida iko na kila mtu. Harambee.
Leo asubuhi iko shamba 58 acres pale Githunguri.
Ilipeanwa na hayati Mzee Jomo Kenyatta na marehemu Bio wa Koinange ya kwamba itakuwa cultural shrine ya jamii ya Wakikuyu. Watu ya Mau Mau kwenda kuwa na makumbusho. Kasongo amechukua hiyo shamba wakiwa na mama anaitwa Wamuchomba ati wajenge affordable housing. Leo wazee walikuwa wameenda hapo maombi ya taifa, wazee ya heshima ya jamii ya Wakikuyu, wazee ambaye sisi tunawaenzi, tunawaheshimu, wakiongea hatuongei. Kasongo ametuma wahuni wakapatia kofia ya DCP, kwendeni mpiga wazee. Wamepigwa wazee na wahuni. Baadaye polisi wamekuja na tear gas, wamepiga wazee ya jamii ya Wakikuyu. Hiyo wazee wamenipigia simu, wamesema hii Kasongo, we are going to curse him because you cannot tear gas elders of a respected community.
Next month shule zitafunguliwa, watoto milioni 2 kutoka arid and semi-arid areas hawataenda shule. Kwa nini? Kwa sababu pesa ya school feeding 4.8 billion haiko. Alafu wakati huo Mheshimiwa Rais anapeleka viongozi wa wanawake State House, anawapea kila mtu shilingi 10,000. 12, 12,000 leaders, that's 120 million. Hiyo pesa ni ile ya watoto wetu, hiyo pesa ni ile ya hospitali. Mnafikiri kweli tunataka nchi yetu endelee kuporwa namna hii? Wananchi, tafadhali tusikize kama viongozi wenu. Tunafanya haya kwa sababu sisi kama nyinyi tunapenda nchi yetu na tunataka nchi yetu iendelee mbele. Tunataka kubadilisha nchi yetu.
Sasa akapanga ati mtu ya kuniita ni mjumbe ambaye ni msaliti. Alijaribu kuniita, wananchi wakamwambia kwenda, huwezi ita Riggy G, wewe ni msaliti. Kasongo akasema tufanye nini? Labda hii Wetangula aite Riggy G. Nikasema hapana, hii Wetangula ndio msaliti zaidi. Ameharibu bunge, amekuwa youth winger ya UDA. Ile bunge ya kitaifa ameikosesha heshima kwa sababu ni youth winger ya UDA. Sasa Kasongo akatumana, uliza Riggy G ataitwa na nani? Aitwe na Kindiki. Nikasema hapana, siwezi itwa na Soprano. Hata sauti ya kuniita hana. Si ndio? Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Riggy G anaweza itwa na mtu kama hiyo? Nikasema niitwe na gavana. Sasa gavana akaniita, ni mtu yetu. Sasa mimi nikanyorosha huyo Kasongo.
Mliona Ruto huko wakiwa na nani? Wakiwa na nani? Gachagua ndio naibu wa rais, tulipigia kura wakati huo, si ndio? Sasa leo ndio naibu wa rais, ndiye naibu wa rais leo. Sikizeni niwaambie, katiba iliandikwa vile ilikuwa sababu the thinking ya wadrafta wa katiba ni ili rais na naibu wake wapigiwe kura ili wawe na nguvu, na naibu wa rais aweze kuuliza maswali na kusimamia watu yake. Lakini Kasongo sababu ni mfisadi, ni mkora, hataki kuulizwa. Alilipa wabunge wetu wote pesa ili kuweza kufukuza naibu wa rais, amepigiwa kura na raia. So mbunge mmoja hapa anasema fukuza naibu wa rais aende. Na ndio unasikia hii kelele iko nchi hii. Haitio kwa sababu ingine, ni kwamba yale matakwa ya raia, kulifanywa mapinduzi na wabunge wakampindua rais. Yule naibu wa rais alikuwa amepigiwa kura na wananchi, wakaleta mwingine Mbonoko. Mwingine nini?
Ya mwisho tuko na operation inaitwa Fagia ya kufukuza wasaliti ya jamii ya Wakamba na watu ya Mlima Kenya. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wirubaro, Kavaloko, Kawaya, Takataka, Kasia, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi anasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo?
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.